Angekuwa na hiyo demu. Nilimwambia hata Kimbikimbi afanye hivi. Samba ni mingi, ni kubwa nyumbani. Tuko na around 200 acres nyumbani. Na juu father alikufa, madhe yuko. Tuuse 100 acre tutafutie tu maintain msichana.
Maintain msichana.
Hiyo ni pesa mingi sana. Tungepata hata around 4 point something million. Juu hiyo shamba iko along the road na security iko sawa. Unaona? Maji pia iko. Kimbikimbi alikataa. Masaa Obinna alitoa ngoma, alihara mbaya sana.
Aliharisha.
Aliharisha mbaya sana.
Kwa hivyo unasema kijana aliharisha.
Mbaya sana hata leo hii ukimwangalia kwa media unapata kama sahii ameanza kwa black. Ile kitu inamkula.
Mpaka ni eh,
Ile kitu inakula Kimbikimbi kisirisiri.
eh,
Mimi ndiye najua mimi niko na Kimbikimbi. Yani every time tuko na yeye. Hiyo kitu inamkula.
eh, eh. Kwa hivyo ilimuongezea hata attack jua ingine ya kupigwa tena.
Hata taa kiliongezewa, lakini wale wanapiga Kimbikimbi ni hao watu sitaki hao watu.
Eh.
Wale watu wanapiga Kimbikimbi wachane Kimbikimbi kabisa.
Juu ako na stress mingi sana.
Ako na stress mingi.
Eh.
Usione Kimbikimbi akitembea peke yake. Kimbikimbi Obinna amechukua demu. Na demu ameenda. Mimi kama shemeji nimekubali wacha aende.
Acha.
Juu ku maintain dem ilikuwa shida. Dem huwezi maintain dem, akulangi mchanga. Unaona? Akulangi mchanga, akulangi mboga kila siku.
Kabisa.
Lazima mix diet.
Kabisa.
Unaona? We exchange leo samaki nini hata mboga. Lakini wewe umeoa dem bado ni mdogo, unakuja saa 9 ya asubuhi.
Eh.
Dem bado anataka miti apigwe, apigwe, apigwe. Utafute mtoto.
Eh.
Yeye ana sasa hata dem akitafuta mtu kama Obinna, mtu ako naye free, mtu anampea money, mtu anampea chakula, mtu ana maintain, mtu nini, wanaenda swimming pool, anasalimia kina Oscar Sudi, anasalimia kina Babu Owino, dem anaenda mpaka Narok hapo hapo ameenda, dem anapiga maroadshow kubwa kubwa.
Throughout. Anaenda swimming pool. Eh.
Atakumbuka Kimbikimbi?
Hawezi.
Hawezi kumbuka. Hata niliona dem mwingine pia ametokelezea anatusi dem wa Facebook anaitwa Petty Mouth.
Eh.
Mwambie Petty Mouth akome.
Akome.
Petty Mouth mwambie Petty koma. Petty koma.
Akome baby. Eh.
Petty na tena na Petty achane demu wa Facebook vile matako zimeachana.
Eh.
Unasikia hapo? Petty, narudia. Petty achane demu wa Facebook vile matako zimeachana.
Eh, awakome.
Demu wa Facebook si class yako.
Eh.
Petty ni wale watu wa takataka hapo, ni watu wa takataka. Waende acho.
Anaishi wapi kwani Peti? Ni Jacaranda ama wapi?
Petty ni wale, Petty ni mulu wale watu wanaishi karibu, si hata Soweto Jacaranda.
Eh.
Karibu kwa mto, nyumba zao ziliwekwa chini.
Eh. Iliwekwa chini.
Iliwekwa chini. Sasa yeye anatembea tu ni kama shetani. Unaona shetani kama alienda ku approach a job.
Eh.
Hiyo ni kama Petty.
Eh.
Petty Mouth. Hakuna kitu wanajua kwa mapenzi.
Eh. Okay.
Wale ni watu wamezaa, wako na watoto kama bwana demu wa Facebook bado ni Obinna ndiye alimfanyia kitu. Juu Kimbikimbi ilimshinda.
Eh. Ilimshinda.
Kimbikimbi hata kuona hata suruali yake. Hiyo ni free.
Na maybe Petty Mouth maybe ni klasi ya Kimbikimbi ama pia bado hajatosha kwa klasi ya Kimbikimbi.
Petty Mouth hata si klasi ya Kimbikimbi.
Eh.
Petty Mouth hata si demu unaweza naye mahali.
Eh.
Hata wale wanamuona ukiangalia nywele yake ni shagi.
Eh. Okay.
Petty mdomo ni hawezi maintain. Sasa yeye kitu afanye atafute mahali ingine. Ama arudi nyumbani, unasikia yeye pia anatoka sijui saidi ya hero.
Awachane na demu wa pesa. Eh.
Alime mchele pole pole.
Okay.
Aachane demu wa Facebook na Oga Obinna.
Na Oga Obinna. Eh.
Hata yeye pia alikuwa anasema ati Obinna ametoa ngoma mbaya.
Eh.
Demu wa nani? Petty Mouth. Who is the Petty Mouth?
Eh.
Unamjua? Mimi namuonanga tu akitusi watu, unamjua?
Mimi simjui vizuri.
Ule ni mama mzee.
Eh.
Ule ni mama mzee.
Eh.
Mama amefika hata menopause, hawezi zaa. Sasa hivi bado anapigana demu wa Facebook.
Kwa hivyo waambie akome. Eh.
Petty hawezi shika mimba.
Eh.
Hawezi shika mimba. Petty ni mtu ametoa mimba mara mingi sana.
Eh.
Tunamjua.
Eh. So tukikuja pia tuliona hivi majuzi demu wa Facebook aliweza kuwa brand ambassador ya unga fulani ambaye Bahati na Diana walikuwa ndio ma brand ambassador, na tumeona kwamba umepea shemeji yako ama demu wa Facebook ambaye ni bibi wa Oga Obinna. Maybe hiyo kitu pia wewe unachukulia vipi? Maybe kuna mambo Mungu ameanza kumtendea ama
Nasema hivi ba, kitu nasemanga, ombeanga mwenzako. Usiwahi kuwa na roho mbaya. Hiyo ndio the reason why mimi tunapendana Kimbikimbi. Watu wengi walikuwa wanasema Songa Kimbikimbi alikuacha, Kimbikimbi alienda wapi? But mimi naombea Kimbikimbi. For example, naombea demu wa Facebook. Hiyo ndio nilikuwa nataka example. Mimi naombea demu wa Facebook nyota yake ing'ae, iende. Uzuri wa demu wa Facebook ni moja. Demu wa Facebook sio kina kama Simbi, sijui kuna wasichana wengine hapo Wajaluo wako na matusi size kama hii about sex. Lakini demu wa Facebook hana vitu kama hizo. Yeye anapiga content zake.
Hmm? Na kama hiyo brand alipewa sasa, yeye ndiye ambassador ya hiyo unga, it means kuna Mungu ndiye amemweka pale. Asiringe, akwe tu na maisha alikuwa naye, akwe na loyal. Kuna fan wake akimpata kwa barabara, asalimie tu fan wake, asione sahi ako juu, eh? Asione hata ako juu, hati wewe huwezi kumhoji. No, hata huyu kuna followers. Unaona? Kama ukienda kumhoji apige content na toke juu. Leo hii uko juu, kesho uko chini, hujui kesho utakuwa aje. Nitataka kumwambia huyo msichana, enda vile unaenda. Mimi kitu namwombea ni moja, akiona sasa ameshapiga, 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 one day one time asimama women rep, hey, Tumpigie kura juu mimi niko na kika, mimi umejua napendaka politics sana.
Na watamchagua.
Mimi niko na kika one day one time. Hao ndio watu nataka tu change naye maisha ya Wakenya. Tuende tupatane naye kwa parliament pale. Yeye kama demu wa Facebook, mimi kama Kidi Songa Songa, pande ile ni kama Kimbikimbi nominated MCA. Sasa tukikaa chini tunaweza change maisha ya Wakenya. Sasa demu wa Kimbikimbi asiweke madharau, asiweke maringo, chapa kazi. Talent Mungu ndiye amekupea.
Kabisa.
Hey.
Na usiseme demo wa Kimbikimbi, useme ni demo wa Oga Obinna.
Demu Oga Obinna, umejua pia Oga Obinna nasahau juu yeye pia baada hataki kujituma. Mimi ile siku nitaona Oga Obinna anajituma, ile siku nitaona demu wa Facebook anaanza kutapika.
Hataki kujua.
Ile siku demu wa Facebook ataanza kutapika, kweli naona sasa inakaa hivi, tajua nitamtolea Oga Obinna kofia.
Kofia, eh.
Lakini kama dem bado ni slim hivi kama mimi, nitamtolea kofia nini?
Eh.
Eh.
Sema ajitume.
Ajitume. Ai, bwana unadhani kupea mtu ball si lazima ajitume.
Okay.
Eh, nataka kumwambia demu wa Facebook pia.
Na
Wewe pia pima Obinna. Pima yeye. Pima yeye kabisa. Pima yeye, huyu jamaa sometime kuna vile anakuangalia tu.
kabisa.
Pima yeye, wewe pia usiende tu hapo. Weka sindano hata ya 5 years kama bado unampima tu. Eh.
Oh, juu anaweza muweka na amwache.
Eh, agonge agonge wall, akigonga wall mara tatu. Ukiona bado anataka tu hivi, ye sasa achilia.
Eh.
Eh, lakini ungeachilia tena ujinga ba, huyu mtu atakudamu.
Aachilie sasa.
Juu hata yeye pia ni msanii kubwa sana.
Okay. Okay.
Eh, anaona difference girls na with different character, with different color, with different nini appearance.
Okay.
Sasa demu wa Facebook, you must be firm.
Okay.
Eh, you must have stand vile ako na stand, eh? Na you must learn more about Obinna.
Okay.
Lakini if not, utarudi kunipigia simu.
Okay.
Eh.
Okay, na jana pia tuliona akielekea kule Narok. Before tufike kwa ile show uongelee mambo ya Narok. Jana tuliona akiwa live demo Facebook, alisema kwamba yeye hata akipata pesa vipi hata ama Kayole na ako ready kusaidia wale wasichana ambao wako slums, at least pia awasaidie kama kwa kupea pampers nini hizo vitu hizo pads. Maybe wewe kwa maoni yako kulingana na hizo program ambayo ameweza kuja kuzindua akisema kwamba ako ready kusaidia wanakijiji, maybe wewe unaweza chukulia vipi hiyo?
Nasema hivi, hiyo pia ni good idea. Good idea, good idea. So what I can tell them wa Facebook ni moja, ama shemeji yangu, usiame kwa ghetto. Usione ati ya watu wanataka kuua, ati sasa kuna pesa imeanza kuingia watu wanataka kuua. No, omba Mungu, Mungu atakusaidia. Mtu hata kama anataka kuua, hata ende Lavington, baada atakuua. Eh? Hata angalia watu kama Msando, hawakuwa wanakaa kwa Islam, kwa Waislamu hapo, lakini waliuawa. Unaona? Watu kama Jacob Juma. So kitu nataka kumwambia demu wa Facebook, we proceed na hizo program zako. Proceed na hizo program zako. Alafu manager, angalie ule mtu manager mzuri sana, ule mtu anaweza kumanage vitu zake vizuri. Ama kama kuna advisor, angalie mtu anaweza kumadvise vizuri sana. Asi hii ni talent yake na hii ni time yake. Make good use of this time. Akiuse hii time yake vibaya, one day one time atakuja kuregret time kama hii. Nasikia? Juu bado akona enough energy ya kutembea, ya kufanyia wa Kenya kazi, ya kusaidia Wakenya, hata ya kuserve God. Unaona? Lakini everything aweke Mungu mbele. Na kitu nimepongeza na demu wa Facebook namba moja, niliona kama anajengea mama yake. Hiyo ni kitu mimi napenda kabisa. Usisahau wazazi, blessing inatoka kwa wazazi. Nataka kumwambia huyu semeji yangu, usiwahi sahau wazazi wako na usiwahi chagua unapenda mama unapenda baba.
Halo, gino wan oko ka ndio. Wan oko ka.
No. Hao watu hata kama baba alikuwa anakosana na mama, we usiingilie hapo ndani.
E kibanda ka ndio.
Saidia baba, saidia mama, au wote.
An gi ginene, an gi bwana ma record kacha.
Yeye akona bahati bado akona mama na baba. Wengine mtu kama mimi niko na mama peke yangu.
Ogo kipindi moro ka.
Natamani tu baba, sometimes anipe advice, lakini siwezi kumpata.
Mm.
Nikienda nyumbani namuona tu kaburi ya mahali alizikwa. Yeye apende baba yake na mama yake kabisa. Na hao watu niliona baba yake, sijui mama yake ndiye pastor. Mungu, mtu kama anaomba na ukweli, I'm telling the truth, familia yake kuna moja itamsaidia. Na hii kitu imekuja kwa demu wa Facebook. Demu wa Facebook, weka Mungu mbele. Juu unajua hata hapa Kenya, hata kwa social media bai, hapa kuna watu wanatumia, wengine wanatumia hata mpaka nguvu za shetani. Mtu anataka aende na nyota ya mtu, lakini ukiweka Mungu mbele, hakuna kitu itablock nyumbele yako. Aombe Mungu, na sisi pia, mimi kama shemeji yake namuombea Mungu na ng'ae one day one time. Unaona, nataka akuje tupikie kama Obinna ajui. Yaani akikuja asibio, asikuje kama Obinna anajua, akuje kama Obinna ajui. Na hiyo mali umejua hata mimi ni nini shemeji yake. Akinipigia karibu naweza onja chakula kidogo na asiseme.
Asiseme.
Umejua unaweza pata shemeji ni tamu kuliko mwenye nini. Hiyo hiyo utajua vile tunaongea na yeye.
Nyumbani. Okay. Na sasa tukikuja kwa hii function ambayo imeweza kufanyika pale Narok, tuliona watu walikuja kwa wingi na kuna watu ma haters walikuwa wanasema oh, watu watatokelezea kwa wingi, lakini tuliona building ilijaa ikajaa, watu walijaa na wakacheka sana, walichekeshwa vizuri sana na kila mahali tukaona pia Oga Obinna ameweza kukunja ndoa akasema mimi ni baby wa baby, na demu wa Facebook amevaa akisema yeye ni baby. So Oga alikuwa anajaribu kumaanisha yeye ni baby wa baby. So maybe kulingana na ile function ilifanyika jana, wewe unaweza comment vipi hapo kulingana na wewe venye uliweza kuitazama?
Nasema kitu mimi najua na Wakenya. Bwana, Kenya hakuna country kuna watu wako na wivu kama Kenya. Kenya watu wako na wivu mbaya sana. Hata ukizaa na bibi yako, mtu ako na wivu. Ukizaa tu na bibi yako, bibi yake ako na mimba, we pia bibi yako ako na mimba na anachukia bibi yako. Unaona? Sasa watu wengi wanachukia demu wa Facebook. Wanachukia hilo the reason why wanasema ati so haitajaa. Wewe si Mungu. Wewe si Mungu. Bwana, kitu Mungu ameshapanga binadamu hawezi change. Unaona? Ile ni kitu Mungu alishapanga. Watakuwa na so na so itajaa. Na kitu najua next time utaona kile songa songa, sasa tuko kwa hiyo so sisi wote. Itakuwa aje?
Juu wanapanga kwenda Eldoret mpaka Kitale, Kisumu.
Tutaenda sasa sisi wote tutaenda. Wataniona au zingine nikitingiza na semeji yangu. No, Oga Obinna ananiogopa but
Najua atakutoa juu jana tu hakuwa anakubali wanaume hata wahagi huyo bibi yake.
najua umejua yeye pia anajua Jaluo. Anaweza sema nini nini but Oga pia anajua juu ni anajua mapenzi. Unajua kitu ukiweka mbaya wanaume wataenda nayo.
Wataenda na
Watu wataenda nayo akiweka mbaya but lazima weke vizuri. Kimbi Kimbi aliweka mbaya, Ogina Obio huyo akaenda nayo. Hata yeye mwenyewe akiweka mbaya tuta revenge.
Okay.
Sasa wale watu walikuwa wanasema so itajaa, ilijaa.
Ilijaa
Ombea huyu msichana aende. Sisi wote tukikosa pesa. Unaona? Nikikupigia simu mimi wewe hauna. Wewe ukinipigia simu mimi sina. Nani atasaidia mwenzake? Tuombee mwenzetu aende mbele. Akisaenda mbele, one day one day mimi pia naweza kuja kushika mkono ya mtu pia aende naye mbele. Unaona? Lakini wewe unataka tu watu wote wakae tu constant hivi. Watu wote wakose manguo, watu wote wakose pesa, watu wote wakose gari na watu wote wakose akili. Sisi wote tukikosa akili, nani atasaidia watu? Nani ata advise wengine? Wacha huyu msichana aende. Hata mtu kama anaongea mabaya, wewe si Mungu. Mungu ndiye anajua na Mungu ameshapanga. Bado nyota itang'aa na nyota inang'aa na bado itang'aa kuliko vile inang'aa.
kabisa. Okay, na sasa maybe tukikaribia kumaliza, maybe ningependa tu nikuulize swali moja ambaye ni ngumu zaidi. Tuliona kwamba Oga anasema bado anapenda wale mademu ambao wako na nyashi. Maybe unaweza mpea Oga advice gani kulingana na hizo maneno ambaye kila time akiona demu ako na nyashi anamezea mate? Maybe unaweza mpea advice gani?
Nataka kumwambia Obinna hivi. Nyash ama nyoma ama matako. Moso Wajaluo ndio wanabebanga hizo vitu. Obinna, come to straight forward. You are not a kid.
Kabisa.
Kama unataka kuchunga nyumba yako, chunga nyumba yako. Ukiona unataka wale wako na matako, just acha ku waste time ya demu wa Facebook. Achana huyu msichana, angalia mahali ingine. Huyu msichana mahali imefika saa hii, ako na channel yake. Akisaia akatoa tu hivi akasema nataka kuchukua na studio. Within one week amejenga studio kubwa sana.
Unasikia? Awache mambo ya kusema ati nyasi. What is hizo ni nonsense.
Na zinafanana zote.
Na zinafanana sote. Inalingana kiwanja ni gani?
Eh,
Eh? Lakini players ni wale wale.
wale.
Kiwanja ni gani? Players ni wale. Unipeleke Kasarani, unipeleke Etihad, unipeleke Camp Nou, unipeleke Bernabeu. Stadium ni tofauti, lakini players ni wale wale. Yeye mwenyewe kama najua hajui kucheza ball, achana naye. Kuna wengine unajua kucheza ball. Awache kusema ati kwanza hizo matako anasemanga hizo ni maji maji.
Eh,
Chukua ile kitu uko naye ndogo, tengeneza ikuwe kubwa. Na kama hii ndogo, Obinna anataka kitu wale watu wameshatengeneza. Ni anajigomba ati hiyo ni ugonjwa.
hiyo ni ugonjwa.
Hiyo ni ugonjwa, najua Wajaluo. Hiyo ni ugonjwa.
Eh,
Kikidem, we kitu fanya chukua hiyo ndogo tengeneza ikuwe yako, si pia tujue Obinna ako more fertile. Lakini unataka tu ati unapenda nyasi. Nyasi nini? Aseme tu kitu mimi najua nayo Obinna. Obinna anapenda hizi kuenda kwa nini live band. Hiyo ndio kitu anapenda. Anapenda hii ni kuna vile Wajaluo wanaitanga hiyo kitu. Anapendanga dogo dogo, anapenda Ramogi Night, hizo ndio vitu anapenda, anaenda patana na watu.
Ramogi Night.
Lakini wale watu most of them hawana manyumba. We chunga nyumba yako. Usahii atafute mtoto na demu wa Facebook asae soja. Lakini mama anaona hata yeye mwenyewe demu wa Facebook pia ana feel. Yeye ni binadamu kama sisi. Alafu yeye anaenda kwa social media anasema anapenda wale wako na nyasi. Ni what is that? Hizo ni vitu fai kusema, hata atapea ule msichana stress.
Kwa hivyo akome kabisa, asiyezidi kuongea hizo.
Juu ule msichana koma bwana. Koma, wacha kupea demu wa Facebook stress, koma.
Eh,
Wacha mambo ya kusema watu napenda nyasi. Unapenda nyasi nini? Demu wa Facebook ako na nyasi.
eh,
Kama ni ngumu apeleke mahali Mungu demu wa Facebook anaweza pewa nyasi. Kwani zile ndio ako nayo ni nini?
eh,
Eh? Kwanza mimi kitu najua. Eh? Mahindi ndogo ndogo ni tamu kuliko ile kubwa iko na macho kubwa.
eh, eh.
For example, kwa wale wanachoma mahindi, ukichoma mahindi enda wale kwa wale wanauza, huwezi pata anauza mahindi iko na macho kubwa kubwa, ishiki moto.
Shike moto.
Macho ndogo ndogo inashika moto. Sasa mtu kama demu wa Facebook unajua ule ukiweka tu hivi, sasa ni kama mtu anashika samaki huko online. Anapepeta pa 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 pa. Baada anataka tu mtu maji maji. Koma bwana.
Okay, maybe tukimalizia, maybe kuna watu, kuna show bado ambazo Oga Obinna na Dem wa Facebook bado watazidi kupiga, watazidi kutembea kwa all country. Maybe kuna wale ambao hawaja buy zile tickets, sijui wanasubiri nini. Maybe unaweza waeleza nini wale mafans ambao hawajafanya hivyo?
Nasema hivi, tununue ticket. Juu tunajua maisha ni ngumu. Maisha si rahisi, but tujitume tu, tusimame na hao msichana wetu. Tusimame na demu wa Facebook, na tusimame na Obinna au wawili wasonge mbele. Juu Obinna anafanya kazi mzuri, anahoji wa vijana, anahoji hao wale ma MPs, ana ukabila, anahoji Mkale, anahoji Mkamba, Mjaluo, kila ukabila hapa Kenya, kila kabila, mpaka mtu ako chini hapa, mpaka watu wa bunge wa Jacaranda, Obinna anahoji na anakuweka free, una free, feel free at home.
Kabisa. Mpaka mtu wako chini anatoka kijiji.
Obinna ametoa demo Facebook hapa chini mpaka siku hizi anajulikana. Eh? What a wonderful job. Eh? Tumsaidie hao watu. Juu saa hii unasikia demo Facebook ako na mpango ya kusaidia wale watoto wajiwezi. Tusaidie, tununue ticket, tusaidie hao watu. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Na Magi nataka kumwambia Obinna. Obinna, usiwahi dump huo demu. Usiwahi dump huo demu wa Facebook. Lakini kama mafans wanataka waoane, wakae chini jindoni ya watu wangapi? Wawili. Hiyo ni kweli. Tuwezi lazimisha mtu na kitu hataki. Na asiwaste time ya huyu msichana. Unajua msichana anaweza kupenda design nyingine mpaka anaona wewe peke yako. Ukimwacha anaenda kukufa. Anaweza kujinyonga hata kunywe sumu. But mwanaume anaweza kuplay na ujui. Unaona? Anasema wewe na kuplay tu lakini wewe sijua. Sasa kinataka kumwambia Obinna, akijua hawezi fanya vile tunataka, achana na huyu msichana mapema.
So ladies and gentlemen, tumekuwa na Songa Songa ambaye ni brother yake ex boyfriend wa Dem wa Facebook, na ameweza kuja hapa kuongea mawili matatu. Natumai mmeweza kuwa na sisi mpaka mwisho na I hope mmeenjoy the show. So kitu ambayo nataka tu uweze kudrop your comment hapo na tujue maoni yako ni ipi. So God bless you all. Let us meet to the next video. Au sio? Bye bye.
Wewe kula.